Jana tumeona taarifa ya wenzetu ACT Wazalendo, barua yao ya tarehe 30 mwezi wa 10 ikielezea kuwachochea wananchi juu ya mipango ya serikali katika kuimarisha miji yetu ambayo iende kwa kisasa. Labda ndugu wananchi, nikwambieni kwamba serikali inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi ikisimamiwa na Chama cha Mapinduzi haitofanya, haijawahi kufanya serikali zote wala haitofanya kuwanyanyasa wala kuwatesa wananchi wake. Labda serikali inachotaka kufanya nini? Na lazima hapa tujue kwamba serikali ina jengo, yani ina lengo jema kwa wananchi wake. Labda niwakumbushe tu wananchi wenzangu tunaoishi kwenye nyumba hizi tunasema za maendeleo. Hapo nyuma kabla ya mapinduzi tulikuwa hatuna nyumba hizi. Zilikuja wakati wa Mzee Karume katika kuiboresha na kuijenga miji yetu. Lengo lilikuwa ni lile lile, azma ni ile ile tangu 64, kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanaishi kwenye nyumba bora tena za kisasa kabisa. Ikumbukwe nyumba za Mjerumani Kikwajuni tulijengewa na wenzetu wa Jerumani katika awamu ya kwanza ya uongozi wa hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Na ndugu wananchi, lazima tufahamu kwamba jambo lolote au kitu chochote kinakuwa na expire date, kinakuwa na umri wa kumalizika lile jambo kwa matumizi husika. Mfano kwenye majenzi, ndio maana unakuta simenti inakuja na ganda, nondo inaota kutu, inavimba, inapasuka. Maana yake ni nini? Kwa mujibu wa standard za kimataifa, zile nyumba zote zilikuweko Kikwajuni, Kilimani na Michenzani zimeshapitwa na umri wa kukaa wananchi katika nyumba zile kwa usalama. Kipindi hichi chote zile nyumba wananchi wanaendelea kukaa, lakini muda wa kudumu zile nyumba kiviwango kimataifa imekaa. Serikali inafanya nini? Serikali imekuja na mpango wa kuboresha makazi yale yale, lakini kujenga nyumba za kisasa katika maeneo yale. Na ndio maana leo hii ukiona ndugu zetu waliopata bahati ya kusafiri nchi mbalimbali, ukiona mji unaitwa Guangzhou miaka ya 70, Guangzhou haikuwa ile ya leo mnayoiona. Guangzhou ilikuwa na nyumba kama hizi. Serikali ya China ikaondosha nyumba zile kwa kuwa zimepitwa na muda, ikajenga mji mpya. Ukiona Beijing, Beijing ya miaka ya 70 haikuwa Beijing ile Beijing ya sasa. Na ndio maana tunaona kila tunaposafiri, si China, si Korea, si Europe, si Dubai. Dubai ya miaka 60 nyuma si ya leo. Kulikuwa jangwa, leo na nyumba, na nyumba zile za zamani hazipo. Kwa maeneo niwaombe sana Wazanzibari wenzangu kwamba serikali yenu ina nia njema ya kujenga nyumba bora tena za kisasa ambazo zitakuwa na haiba na zitakuwa zimejaa kila mnachokiona kitu cha kisasa kwa mujibu wa matumizi ya binadamu. Kwa mfano leo sote ni mashahidi, tukenda kwenye nyumba za Kilimani, tukenda nyumba za Kikwajuni, hata nyumba za Michenzani zimevimba, dari zinabomoka, zinaumiza watu. Watu wengi washajeruhiwa, wanaoishi kwenye hizo nyumba na wapita njia, zege zinabanduka. Hivi leo kweli serikali hii ikae mpaka ione watu wake jengo zima limewaporomokea? Na hao wanaochochea kuona miradi hii ambayo serikali isifanyike wana lengo lao, kwa sababu wanajua Rais Mwinyi ameazimia kuijenga na kuifanya Zanzibar iwe ni pahala pazuri na salama pa kukaa, kwa maana miundombinu ya majengo, miundombinu ya barabara na miundombinu mingine. Kwa maana niwahakikishie wananchi wa Zanzibar kwamba hakuna haki ya mwananchi yoyote itakayopotea. Pale Kikwajuni tunajua kuna nyumba watu walilipwa fidia na Mzee Karume baada ya kuondoshewa nyumba zao. Kuna nyumba Mzee Karume aliwapa watu kukaa, Lakini kuna nyumba watu walikodi kupitia shirika la nyumba. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na makamu mwenyekiti wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, hakuna mwananchi yoyote atakayeondoshwa katika maeneo hayo, serikali isitafute mbadala. Lakini lengo kubwa la serikali, tunataka kuboresha miji hii.
Neema ziendelee.